Ya mashekhe wanaofanana na mashekhe wa Kiyahudi ambao wao hawajali maslahi ya dini, hawajali heshima za masahaba, hawajali thamani walionayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wanajali pesa, watapewa pesa kiasi gani. Wao wanachojali ni vyeo, watapewa vyeo kwa kiasi gani. Ndiyo hamu yao kubwa na ndiyo mawazo yao makubwa. Kwa hiyo wakawa wanasimama sasa wakijaribu kuwafunika hawa watu kwamba hawa si watu wabaya, hawa ni watu wazuri. Yuko shekhe mmoja, leo sitamtaja jina lake, lakini ikibidi tutakuja kutaja kwa sababu sisi tuwaogope watu. Shekhe huyu ni kiongozi katika mkoa fulani hapa Tanzania. Alisimama siku moja akazungumza maneno haya, na maneno yameenea katika mitandao kwa sauti yake. Anasema, maana anawaambia Waislamu, maana sasa tunaonekana tunakoelekea, tunaona upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia pale hadhiruna kwamba sasa tunakoelekea tunaona kuna upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kwetu katika akida yetu Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema sabu sahaba min al-kaba'ir.
Lakini pia ni lazima tuwahami sahabati Rasulillah, maana sasa tunakoelekea tunaona upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima masahaba wa Mtume Muhammad, jambo ambalo kwetu katika aqida zetu za Ahlu Sunna wal Jamaa sabu sahaba min al-kabair,
Tunasema kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika madhambi makubwa sana. Kisha akataja hadithi
man sabba ashabi falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kutukana sahaba zangu ajiandae tu makazi yake motoni.
na akataja hadithi nyingine.
Bali akasema ana kalqamari wa ashabi kan-nujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum.
Kisha akamsimamisha shekhe mmoja aliyekuwa pale, amwambie hebu wazungumzie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utukufu. Watu wanawachezea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema tuna wajibu kumhami Mtume, basi lazima tuwahami masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Rasulillah.
Sheikh Mziwanda, hebu wazungumzie masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wao. Watu wanawachezea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapomhami Mtume ni lazima pia tuwahami sahabati Rasulillah alayhi salatu wasalam.
Kuna vinywa vimejaaliwa uwezo mkubwa wa kusema watu vibaya, wakaona raha zao za kusema vibaya waanze kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wamepata tabu sana kwa ajili ya dini hii, wamefata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu kwa maksudi yao wakachagua katika masahaba, huyu ndiyo aitwe sahaba, huyu wasiitwe sahaba, huyu tuseme radhiyallahu anhu, hawa wengine tuseme laanatullahi alaihim.
Sasa hapa pana maswali ya kujiuliza. Tunaona kwamba shekhe huyu, kiongozi huyu aliyetangulia kusema, asema kwenye nchi hii yani kuna uchafuzi wa mazingira na upepo mbaya wa kutukanwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya sawa. Alafu yule aliyemsimamisha naye akathibitisha kwamba hilo jambo lipo. Kuna watu wana vinywa vichafu, kazi yao kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lile lilileta faraja kidogo kwa watu kuona kwamba hata huyu pia sasa akajitambua kwamba kuna genge hili chafu lenye kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Allah ndiye anayejua zaidi kulipita nini hapo katikati. Baada ya siku mbili tatu, baada ya muda tumeona kadhihiri tena huyu shekhe akiwa yuko pamoja na safu ya hao mashia, akasimama akasema maneno haya,
Lakini katika hotuba yake nimemsikia akimtaja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hemedi Jalala huyu ni Shia, ni alimun min ulamai Shia, na mimi kwa makusudi kabisa nimemkaribisha ili azungumze na Waislamu waone kwamba sisi masunni na mashia sote ni Waislamu. Wanatamka shahada mbili kama tunavyotamka sisi, wanasali kama tunavyosali, wanafunga kama tunavyofunga, wanakwenda hiji. Tatofautiana katika kaifiyatu tu ya baadhi ya mambo katika ibada hizo, lakini ni Waislamu kama sisi.
asema akimtaja Jalala sasa, asema lakini kwenye hutuba yake nimemsikia akimtaja Sayyidina Umar, kisha akasema, namnukuu mimi, Hemedi Jalala huyu ni Shia, alimun, akasema ni alimun min ulamai Shia, kwa maana ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia. Mimi kwa makusudi kabisa nimemkaribisha ili azungumze na Waislamu waone kuwa sisi Waislamu masunni na mashia sote ni Waislamu. Akataja yale mambo ya kukusanya shahada, swala na mengineyo. Yeye kitaja shahada mbili, hakutaja kwamba Shia wana shahada tatu. Sasa ndio wanasema shahada mbili kama sisi tuna shahada mbili na kati wale wana tatu, ni uongo huu. Na kutaka kujua, hebu sikiliza adhana zao wala upate tabu. Anasema lakini sasa tunasikia hawa mashia wanawatukana maswahaba. Nataka nimuulize Sheikh Jalala, a antum tasubuna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Yani kwa maana kwamba je, nyinyi mashia mnaotukana maswahaba? Sheikh Jalala, njoo ujibu kama hamwatukani maswahaba. Jalala akaja pale.
Lakini sasa tunasikia hao mashia wanawatukana masahaba. Nataka nimuulize Sheikh Jalala, a antum tasubuna ashaba rasulillah wa ma alhukmu ala dhalik? Njoo ujibu kama hamwatukani masahaba, njoo kwenye mic alafu useme taala. Naomba ruhusa.
Na mashia hawawatukani masahaba, bali mashia wanawafuata masahaba.
Endelea, endelea.
Haitosha. Shekhe anasema niendelee. Sisi mashia, imamu wetu wa kwanza baada ya mtume ni Sayyidina Ali, naye ni sahaba. Imamu wetu wa pili ni Sayyiduna al-Hasan, ni sahaba. Imamu wetu wa tatu ni Sayyiduna al-Husain, ni sahaba. Imamu wetu wa nne ni Sayyiduna Zainul Abidin. Wa tano ni Sayyiduna al-Baqir. Na nataka niseme mtambue Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali na masahaba wa mtume kwa mashia ni watu wanaoheshimiwa.
Inatosha.
Chake kikubwa, mashia hawatukani maswahaba bali wanawafuata maswahaba. Tuko pamoja? Akaendelea akasema sisi mashia na imamu wetu wa kwanza, akamtaja Ali bin Abi Talib ndio imamu wa kwanza, Saidina Hasan, Mtume asema naye ni sahaba. Imamu wetu wa pili ni Saidina Al-Hasan, ni sahaba. Imamu wetu wa tatu ni Saidina Hussein, ni sahaba. Akataja hivyo. Kisha akaendelea akataja kwamba nataka niseme nitambue Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali na maswahaba wa mtume kwa mashia ni watu wanaoheshimiwa. Na huwa kadhab.
Lakini ametumia takia pale, we kadhab. Na watu wote wajua kwamba huyu anachokizungumza ni uongo, kadhib, lakini kwao hii ni sehemu katika dini. Baada ya kumaliza bwana Jalala akasimama huyu shekhe akasema inatosha. Sasa akasema sasa mtu anawatukana maswahaba huko bara Asia huko, wewe wajitutumua hapa, unataka tugombane na mashia bwana, tugombane na mashia wa hapa. Alafu anasema tena unaongea kwa lugha yetu ya Kiswahili kama aliyetukana ni Mswahili, si ungesema basi kwa lugha ya hao? Halafu unasema tume klipu kwa hao wanaozuoni wa huko ambao wameanza wamewatukana maswahaba, lakini kama watatukana hawa kina Jalala na kina Azim Dewji tukawasikia, tungekula nao sahani moja. Mwisho wa kunukuu, yani amenukuu haya maneno na iko clip yake.
Sasa mtu anawatukana masahaba huko Asia huko, wewe unajitutumua hapa, unataka tugombane na mashia wa hapa, tena unaongea kwa lugha yetu ya Kiswahili kama aliyetukana ni Mswahili. Si ungesema basi kwa lugha ya hao, alafu uitume klipu kwa hao wanazuoni wa huko ambao wanawatukana masahaba. Lakini lao kama watatukana hawa kina Jalala tukawasikia, kina Azim Dewji na wengine, tungekula nao sahani moja. Lakini hao wanaotukana huko, kwa nini watugombanishe hapa?
Hata siku moja Shia akimtukana swahaba, hata siku moja hapa Dar es Salaam na hapa Tanzania sijawahi kusikia hata siku moja. Mnaelewa lugha hiyo? Sasa mimi nataka niwafahamishe tu Waislamu kwamba hawa si mashehe wa kusikilizwa. Hawa wanachojali ni matumbo yao, wanachojali ni madaraka yao. Hebu wale wenye tafsiri ya Mayunga, wenye vitabu, kitabu cha kinachoitwa Meza ya Uchunguzi kilichotoka mwaka 1992, mwenye tarikhi ya Kiislamu cha Mayunga pia, wewe fungua kitabu kile alafu uone matusi ya wazi wazi aliyotukana Mayunga kuwatukana masahaba. Alafu aje mtu aseme shekhe, shekhe wa vipi wewe? Useme hujawahi kusikia hata siku moja. Sasa huyu Mayunga atoka bara Asia gani? Huyu si mtu Tabora Mnyamwezi. Awatukana masahaba dhahiri shairi kuwepo Dar es Salaam. Wewe sasa sijasikia hata siku moja. Na vitabu vichapishwa na Mashia. Taasisi za Kishia ndizo zinazochapisha vitabu vya Mayunga. Tafsiri yake chapa ya pili imetoka Qum, Iran. Utambie kwamba hujawahi kusikia hata siku moja. Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwala an-nas bil-batil wa yasudduna an sabilillah. Enyi ambao wameamini, hakika wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na Kinasara wanakula mali za watu kwa batil na wanawazuia watu na njia ya haki. Mfano ni hawa wanaozungumza maneno haya. Sasa huyu bwana ukianukuu maneno yake, mfano katika kitabu chake Meza ya Uchunguzi ukurasa wa 23 anasema Abu Bakar anaye shetani, na kila mwenye shetani, kila mwenye kuambatana na shetani si muumini. Abu Bakar ni nani? Ukurasa wa 47 anasema kwa hiyo Abu Huraira sio muongo tu, bali ni mwenda wazimu. Sasa tuyachukue haya tuyageuze kwa baba yako, kwa shekhe wako, alafu tuone ni matusi au si matusi. Ni nani Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kwetu? Yani kwa mtu Muislamu, nani Abu Bakar? Sasa ukisema huyu Jalala, huyu hatukani, huyu ni muqallid katika madhhabi ya Shia, huyu ni muqallid, hawezi kuweka kitu wala kuondoa wala kuleta jitihadi yake. Huyu ni muqallid, yuqallidu al-Khamenei wa yuqallid ghayrahum min ahbarihim, ma lahu shay, hana kitu huyu anafuata tu, hawezi kuondoa wala kuweka kitu. Huyu ni muqallid, na yeye mwenyewe ajua kwamba yeye ni muqallid. Sasa sisi tuzungumze kuhusu maulama wao wanasema nini, maamrisho na mafunzo wanayotoa mashehe zao wanasema nini, Na huwezi kukata mawasiliano yaliyoko baina ya mashia walioko Tanzania na walioko sehemu nyingine, Irani, Lubnani, Iraki na sehemu nyinginezo. Hawa ni muqallidun, wanao marajii wao wanaofuata. Wako wanaofuata wilaya fuqaha na wako wanaofuata wilaya faqih, faqihi mmoja yuqallidunahu fi hadhihi alazman, azman alghaiba. Kwa hiyo kuzungumza maneno haya ikawa wataka kuwalaza Waislamu wasitanabahi juu ya uovu wa kikundi hiki kinachowatukana masahaba, utabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tanabahini juu ya hili na yapuuzeni maneno ya shekhe huyu. Haulai yasubuna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawa wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo halikubaliki na tusilikubali. Na mashekhe wanaosimama kulitetea hili, mimi nampongeza yule shekhe aliyesimama pale akazungumza kuonyesha ya kwamba yeye hakubaliani na msimamo kutokana na masahaba, na mashekhe wengine wote wanaosimama kulizungumza jambo hili. Endeleeni, watahadharisheni Waislamu, wakivunjwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna atakayebakia. Kwa wao dini ndio imesimama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimependelea kuyatahadharisha na kuyatolea tambihi juu yake kutokana na ubaya wake. Bali bwana huyu Mayunga kwa maneno yake machafu katika tafsiri yake ukurasa wa 54 asema, angalia ni vipi Abu Bakari na Umar wawe mabwana wa peponi, watu wenye rekodi chafu, watu wenye rekodi chafu kabisa kama tarehe inavyoshuhudia. Wewe unakubali kwamba Abu Bakar na Umar tarehe yao, historia yao chafu? Haya amezungumzwa pale, amezungumza Mshia yuko Dar es Salaam, yuko Magomeni pale Tamzimni, Omari Jumaa Mayunga amezungumza kwenye tafsiri yake kwamba Abu Bakar na Umar ana historia chafu. Chafu ipi? Kadhalika akasema waandishi wa Kiislamu wamesema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakezi Mtume swalla sallam, na kwamba dawa hiyo ni sumu, kwamba Aisha radhiallahu anha na Hafsa walimuua Mtume swalla sallam kwa kumnywesha sumu. Wanataka kupandikiza nini kwa Waislamu? Mayunga ndo azungumza maneno haya. Haya katika ukurasa 187 chapa ya pili ya kitabu chake. Alafu anasema tazama, yani akataja marejeo pale, waandishi wa Kiislamu walisema maneno haya, akasema tazama tafsiru Swafi ya Kishia, tazama tafsiru al-Ayashi ya Kishia, tazama tafsiru al-Burhani ya Kishia. Yani maraji alizozitaja pale zote ni za Mashia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa kwa sumu na waliomuua kwa sumu ni wake zake Aisha na Hafsa. Kayasema maneno haya Mayunga, yuko Dar es Salaam, yuko Magomeni, yuko Mzimni pale, mamjua na vitabu vyake vipo, na tafsiri yake chapa ya pili imechapishwa Qum Irani, imegawanywa humu bure kwa Waislamu wa Tanzania wajue, na matusi haya yamo. Wewe shekhe mzima wasema sijawahi, watoka wapi wewe? Huogopi? Kisha akasema katika ukurasa wa 220 akamtukana Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba Umar ni mwanaharamu. Sina haja ya kusoma, lakini juzu chapa hiyo hiyo ya pili 220 kwamba Umar mwana haramu. Huyu shekhe kutoka wapi? Sasa mambo kama haya Waislamu wayanyamazie kwa sababu eti nyinyi mna maguvu, mna sauti, mweza kupanda mimbari, ukaingia msikiti wowote, ukaenda hadhara yoyote, alafu watu wakunyamazia. La, hawatuwezi kunyamazia. Haya si maneno ya sawa. Kama wako watakuogopa, sio sisi tutakuogopa. Kwa hiyo huu ni ujumbe na salamu hizi zimfikie kwamba alichokifanya ni isaa fi din wa fi sahaba wa fi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni utovu wa adabu aliofanya katika dini, kawafanyia masahaba, kamfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaifa yusabbu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa anta radin wa anta tudafi'u man yasubbuhum. Vipi watukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe waridhika, alafu unawatetea wenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nas bil-batil wa yasuddunahum an sabilillah.